Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa MUM Online TV, karibu katika kipindi chako cha Daraja la Imaan kinachokujia kwa lengo la kukuburudisha, kukuelimisha na kukufunza mambo mengi juu ya swala zima na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Utakuwa nami mtangazaji wako Nuruddin, na leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni wangu inshallah, atakuja baada ya mapumziko mafupi. Naam, tumerejea katika mapumziko mafupi na hivyo nipo na mgeni wangu hapa. Baada ya muda mfupi naye atajitambulisha ili tuweze kumfahamu na tujue, atuelimishe juu ya swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuna mambo mengi ya kujifunza juu ya kuuhendo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna vitu vingi waga vinatokea na kuna sababu nyingi zinazotufanya tusifikie lile lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo tutakuwa na mgeni wetu atatupa elimu juu ya swala zima la huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man jaana bil huda sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd.
Naam.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuweza kufika wakati kama huu. Tunapozungumzia suala zima la Ramadhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalizungumzia katika kitabu chake kitukufu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalizungumzia katika hadithi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Tukianza na aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipolizungumzia suala zima la funga, anasema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Naam.
Tukiangalia aya hii imezungumzia suala zima tu, katika watu wa lugha wanasema kuna istithnau, kuna kutolewa kwa waumini kutokamana na watu.
Naam.
Ukiangalia katika Qur'ani zimekuja aya mbalimbali zinazozungumzia mitume, zinazozungumzia watu, zinazozungumzia waumini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upekee kabisa wa aya hii, miongoni mwa mambo yake takhasusi zake, au katika watu wa sharia wanapotuambia takhasus, vitu special ambavyo vipo katika hii aya, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thana almu'minuna, amewatoa waumini kutokamana na watu pale alipowaita kwamba enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyam, ay furidha alaikumus siyam, mumefaradhiwa au funga imekuwa ni faradhi juu yenu.
Naam. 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 Naam.
Tusije tukakaa tukasema kwamba sisi tunakaa na njaa, labda watu wengine walikuwa walipita hawakufanya hichi kitu. Tukirudi katika masala ya usulul fiqh, kuna kaida ya fiqh inasema shari'atu man kana qablana shari'atuna idha lam yati dalili litahrimiha, sheria ya wale waliopita kabla yetu ni sheria yetu ikiwa hakutakuja dalili au uthibitisho wa kulifuta.
Naam.
Kwa hiyo unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulithibitisha hili katuonesha kwamba sio sisi watu wa kwanza kufunga.
Naam. Naam.
Palikuwa na saumu Daud aliyokuwa akifunga siku moja akiacha siku moja.
Maisha siku moja.
Sijui tumefahamiana.
Naam.
Hilo ni darasa pana ambalo inabidi tulizungumzie pia katika masala ya funga za nafila, hilo tuliache upande, lakini
Naam, inshallah. Kwa hapo hapo hivi kuna tumeona tumefaradhishiwa funga, lakini kuna wimbi kubwa la watu ambao hawafungi ama kwa maksudi ama kwa maradhi ama kwa sababu zozote.
ndio.
Na tumeona mara nyingi kwa wimbi kubwa la watu waga tunafunga lakini hatufikii ile lengo la funga.
Ndio.
Sasa ningependa kujua, je, lengo la funga haswa ni nini?
Sasa kulipata lengo la funga lazima uichambue hii aya mpaka itakapofika mwisho. Sijui tumefahamiana.
Naam.
Kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu.
Kama kutiba alladhina min Naam. Naam.
Sasa katika lugha wanasema gharadhul gharadh, lengo la lengo.
Naam.
Sijui tumefahamiana. Au ghayatul ghaya, yani kikomo cha kikomo. Tunasema kwamba lile lengo la kile kitu tunachokifanya lengo lake ni nini? Hapa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipothibitisha kwamba sio tu kwamba tumewafaradhishia funga kama tulivyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu, lakini lengo kubwa la'allakum tattakun, ili nyinyi kutoka kupitia hiyo funga mjue kwamba ni kumcha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kumcha Mwenyezi Mungu sio tu tunasema unavyoitakidi kwamba mtu anakaa na njaa, la, kule ni kutekeleza lile lengo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na ndio maana ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza hivi, huyu anayemcha Mwenyezi Mungu ana mambo gani anayoyapata?
Naam.
Faida gani anazozipata huyu anayemcha Mwenyezi Mungu ambaye kaambiwa kwamba la'allakum tattaqun, ili muweze kumcha Mwenyezi Mungu? Tuna malengo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazungumza katika Suratul Ahzab, anasema ya ayyuhalladhina amanu, sawa, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida.
Naam.
Baada ya qawlan sadida ni taqwallahi, inarudi pale pale kwenye la ilaha illallah.
Naam.
Anasema faida zake yuslih lakum a'malakum.
Naam.
Jambo la kwanza unalopata katika mambo yetu, mtu na mashakili yako ya kimaisha, Mwenyezi Mungu anakuwekea wepesi.
Naam.
Wayaghfir lakum dhunubakum, na anakusameheni madhambi. Miongoni mwa mambo yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mambo gani? Almaghfira, ni msamaha.
Naam.
Sio tumefahamiana?
Naam. Naam.
Sio tu lengo hilo, lengo lake jingine tumesema gharadhul gharadh, lengo la lengo. Tunapata lengo gani jingine? Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Makhraja. Naam.
Sawa, yule anayemcha Mwenyezi Mungu anamjalia sehemu ya kutokea, kwamba kapatwa na tatizo fulani. Ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba aliyotaja Abdullah ibn Abbas, anasema miongoni mwa watu ambao hajui nini cha kulipa, anasema rajulun, mtu nazala bihi al-amru, aliyepatwa na tatizo, fabata lailatahu, akakaa usiku mzima anakesha, yufakiru ala man yuwajihu, anafikiria nimfuate nani ambaye ataninda.
Naam.
Thumma raani, Mwenyezi Mungu akamuongoza amfuate nani? Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo yaj'al lahu min amrihi yusra, Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi.
Yusra. Naam.
Hiyo ni miongoni mwa ghaya anayoipata.
Naam.
Huyo huyo waman yattaqillaha, sawa, yule yule mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia mambo yake, anamfanyia wepesi, sawa, anapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunapoona gharadhul gharadh au gharadhul ghaya, lengo la kikomo cha hii funga yetu ni kupata kwanza Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mambo yetu, sawa.
Naam.
Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mambo yake yanakuwa mepesi kabisa.
Sawa sawa. Yusra.
Kwa hiyo tumeshapata kuona kwamba lengo la kumcha Mwenyezi Mungu ni kuweza kufanya huenda kuturahisishia mambo yetu, kutupa msamaha, kutujalia njia ya kutoka katika matatizo yetu. Na ndio unaona katika watu wa usulul fiqh wanasema ibada zote tunazozifanya mabniyun ala almusamaha, zimejengwa katika kutafuta ule msamaha.
Naam.
Sio kwamba tunaswali tunafunga Mungu akatulipe pepo, la, lakini mabniyu ala almusamaha ay mabniyu ala almaghfira, kwamba Mungu atusamehe atupe na rehema zake ambayo itakuwa ni kutuingiza peponi.
Naam. Naam, Sheikh, shukran. Lakini hapo hapo kuna hivi, wewe unavyofikiria kuna sababu gani haswa ambazo zinatupelekea watu wengi tusifunge na tusifikie lengo la kufunga? Ama kwa mfano labda mimi nafunga lakini mpaka mwisho wa Ramadhani nakuwa sifikii lile lengo la funga, ama inawezekana nisisamehewe madhambi yangu, nisifikie haswa lile lengo la funga kama ulivyotuambia. Lakini kikubwa yani nilitaka kujua, je, kuna sababu zipi ambazo zinazopelekea mpaka mtu kutofikia lengo la funga?
Yaani ukizungumzia kwamba ni mambo gani ambayo kwamba mtu anayafanya, kwa nini watu kwamba kutokuwa na ile kutokujua ile thamani au ile kutofikia, maana kutofikia lengo ni kutokujua thamani pia kwa mara nyingine, kwamba ni kutokuwa na elimu juu ya kitu.
Naam. Naam. Mm.
Yaani binadamu wa saizi au Waislamu wa sasa tumejijengea katika misingi ya kusema kwamba si ni kufunga mimi sili tu na kunywa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini utamuona mtu huyo kahudhuria katika shatranji, katika bao la keramu, anaingia kwenye drafti, halijui lengo la funga, lile funga ina lengo gani.
Mm.
Sijui tumefahamiana, sijui tumeelewana mpaka kufikia hapo.
Naam. Naam.
Kutokujua malengo ya funga, kwamba hizi ibada zote tunazozifanya au hizi nguzo zote za Uislamu, sijui tumeelewana hapo. Unaangalia kwamba lengo, hizi nguzo zote za Kiislamu zina nguzo zake, zina masharti yake, sijui umenifahamu. Sisi hatufuati yale masharti jinsi inavyotakiwa. Sijui tumefahamiana.
Naam.
Unaweza ukasema masharti ya funga ni yapi? Masharti ya funga ni kuwa muslimu, ni uwe Muislamu, balighun, uwe umebaleghe, aqil, uwe ni mtu ambaye ana akili.
Mwenye akili. Naam.
Sijui tumefahamiana.
Naam. Sasa.
Kuwa na akili ni kutambua kile unachokifanya. Utaona kwamba hili jambo la akili, watu wa motoni watasema, waqalu, watasema siku ya Kiyama, lau kunna, lau kama sisi nasma, tungekuwa tunasikia, au naaqilu, au tungekuwa na akili.
Naam. Akili. Naam.
Kwa nini kataja akili? Kwa sababu ndio inayomuongoza. Kwa hiyo mtu anayefunga lazima awe mumayizu, ai anajua nini anachokifanya, nini anachokiendea. Sijui tumefahamiana.
Naam.
Na kitu chengine ni kule kujizuia katika yale mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza.
Naam.
Sijui tumeelewana. Kwa hiyo usipoyajua yale masharti, miongoni mwa masharti pia ni miongoni mwa mtu awe siha, awe na uzima.
Ndio unaona kule mbele ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya inayofuata sema faman kana minkum maridhan au ala safari.
Naam.
Hapa pia unapata pana vigawanyo vya wagonjwa, sawa, kuna vigawanyo vya walioko kwenye safari, sijui tumeelewana.
Naam.
Lakini kabla ya kwenda huku turudi, unaona kuna shuruti ya swaumu kuweza kukubaliwa ambayo tumesema ni Muislamu, uwe baligh, uwe aqil, uwe muqim, uwe umekaa hauna safari, sijui tumeelewana.
Naam. Baligh.
Na jingine uwe na siha.
Sasa.
Lakini ukitoka katika shuruti sihati saum, unakuja sasa arkanu saum.
Naam. Naam.
Arkanu saum ni mbili, ambayo rukuni ya kwanza ni nia, wa niyatu mahalluha alqalbu wa talaffudhu biha, wengine wanasema ni bid'a.
Naam. Naam. Naam, hapo hapo ustadh.
Ndio,
Nyuma ulisema miongoni mwa shurutu za funga ni kuwa uwe umetulia na ama usiwe na safari safari.
ndio. Usiwe na katika ruti.
Kwa haraka haraka unaweza kufikiria labda safari inawezekana natoka hapa naenda mahali fulani, basi mimi ni siwezi kufunga. Je, hizo safari zipo kivipi vipi? Tulitaka tupate elimu zaidi.
Sasa tunapozungumzia suala la safari,
Naam.
suala la safari limegawanyika pia. Ndio hapo nilipokuambia kwamba aya inayofuata kwanza tunaichambua hii aya ya kwanza.
Naam.
Sasa aya inayofuata ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akabainisha. Sio tumeelewana?
Naam.
Faman kana minkum maridhan au ala safari fa'iddatun min ayamin ukhra. Sawa.
Naam.
Hapa Mungu kaja kubainisha sasa. Huku tushawafaradhishia haya masharti unayo haya. Sawa, tumefahamiana. Nguzo zake tumesema ni nia.
Naam.
Nguzo ya pili al-imsaku min al-akli washurub, kula na kunywa na vitu vyote ambavyo kwamba vinaweza vikabatilisha funga yako.
Naam.
Kwa mfano mtu kuchoma sindano hizi za vitamins, kutia eye drops, sawa, ear drops, sawa, kitu ambacho ukikitia kama umekitia kwenye jicho utakihisi ladha yake kwenye ulimi, havifai kutumia.
Naam. Naam. Naam.
Sijui tumefahamiana.
Naam.
Hapa kuna masala mapana, kuna vitu vingi ambavyo kwamba ni havikuwepo wakati huo huo. Hata swala la hijama, japo swala la hijama lilikuwepo na haifai mtu kufanya hijama akiwa amefunga, lakini kuna vitu ambavyo currently vipo ambavyo hatuwezi tukasema tunarudi katika masala ya kiasi kwamba jambo hili mtu anapolifanya, je, linamuondoa funga?
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano ukichoma sindano ya vitamin inakupa nguvu, tayari unakuwa umetoka katika funga.
Naam. Nimetoka katika somo.
Kwa hiyo umeingia aya inayofuata inasema faman kana minkum maridha, ama yule ambaye kwamba atakuwa ni mgonjwa.
Naam.
Wagonjwa sasa sheria imewatambua wagonjwa vipi?
Naam.
Sijui umenifahamu?
Naam.
Wagonjwa sasa watu wa sheria wamewazungumza wagonjwa maradhi aina tatu. Sisi tumeelewana? Maradhi aina ya kwanza, maradhun la yurja buruhu, maradhi ambayo hutarajii kupona. Kwa mfano mtu akiumwa matatizo waliyadhu billahi, maradhi ya saizi aliyoingia, maradhi ya figo, maradhi ya kansa, inabidi wewe uwe unatumia dawa consistently, uwe na consistency ya kutumia dawa.
Naam.
Kinyume na hapo haiwezi kukupa muda. Kwa hiyo uwe na ile consistency ya kutumia, kama ni dawa za sukari, dawa za pressure, dawa za kansa, dawa za figo. Huyu hatarajii kufunga. Sijui tumeelewana?
Naam. Sasa.
Akifunga huyu atakuwa anafanya nini? Anaidhuru nafsi yake, kitu ambacho kinaweza kumpelekea kuondoka katika maisha ya dunia. Na tumeangalia ibada zote zilizojengwa, tunazirudia katika maswala, tunasema dharudiyatil khamsi, miongoni mwa mambo ambayo ni makasidu sharia, sheria iliyoyakusudia ni hifdhu nafsi miongoni mwao.
Naam. Naam.
Baada ya kuhifadhi dini, uhifadhi nafsi yako. Kwa hiyo huyu mtu huyu anafaa kulisha.
Naam. Naam.
Huyu mtu atalisha, atatoa kibaba kimoja ambao kwa sasa ni kilo 1.5 min qutil baladi, kutokamana na chakula kile kinacholiwa.
1.5. Naam. Naam.
Sasa kuna mlango huo, wanachuoni wamezungumza pia mlango mwingine wakasema liyunfik dhu sa'atin min sa'atihi, mtu huyo hawezi, ana uwezo zaidi, atoe kulingana na uwezo wake.
Naam.
Mimi bwana niko na uwezo alhamdulillah, fedha ninayo, naweza nikamwangalia kijana pale mtaani ambaye anafunga, au hata kijana anayekuja akaokota taka, nikamwambia bwana, wewe kula yako iwepo hapa kila siku.
Naam.
Tukakaa kwenye meza, kakaa hapo, nimekaa hapa, nimetiliwa nyama, katiliwa nyama.
Achilia.
Yani liyunfik dhu sa'atin min sa'ati.
Naam. Min saati. Naam.
Wewe ukihisi kwamba mimi futari yangu inaliwa Serena, mkamate mkono ende naye Serena.
Naam. Naam.
Min sa'ati, liyunfik dhu sa'atin min sa'ati, alishe nafaka, kulisha yule mwenye uwezo kwa mujibu wa uwezo wake.
Min saati. Naam. Naam.
Sijui tumefahamiana. Kwa hiyo huyu atakuwa ni mtu ambaye yeye funga moja kwa moja imeondoka kwake yeye kama mgonjwa mara la yurjaburuhu, au mtu ambaye pia anaingia hapo, mtu ambaye kawa mtu mzima sana hawezi kufunga probably, huyu atakuwa anafanya nini?
Naam.
Analisha. Maradhi ya aina ya pili, maradhun yurja buruhu, maradhi yanayotarajiwa kupona.
Naam.
Mtu anaumwa na malaria, anaumwa na typhoid, sawa, ni maradhi ambayo Ni muakata, sio muabada, sio maradhi ya maisha, lakini ni maradhi ya muda.
Typhoid. Naam.
Baada ya muda unapata tiba, unapona.
Naam.
Huyu mtu huyu anafanya nini? Fa'iddatu min ayamin ukhar. Huyu sasa ndiye ambaye anafaa kufanya nini?
Naam.
Kulipa katika masiku mengine. Atafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka utakapoisha, basi atalipa.
Naam.
Atalipa kama kala siku mbili atalipa. Hapa kama akafanya nini atalipa. Sijui tumefahamia.
Na ikitokea labda huyo mtu kama ilitokea hakufunga labda Ramadhani mbili kwa sababu za hizo za maradhi, je, katika masiku mengine pia asipofunga hukumu yake ipoje?
Hukumu yake anahesabika kwamba yeye kaacha kusudi. Kaacha kwa sababu ile ni dharura imeisha.
Naam.
Sawa, adharuriyati tubihu almahdhurat katika masala ya fiqh wanasema dharura inakupa, inahalalisha kile kitu ambacho nini. Unaona kama kwa mfano nguruwe ni haramu.
Naam.
Nguruwe?
Ni haramu.
Lakini ikifika katika hali ambayo unahisi mimi hapa naenda kufa, unatakiwa kula kiasi ambacho wewe unaweza tu kusurvive usife. Wakati tunasoma aliwe kuzungumzia shekhe anasema kuna vitu unaweza ukafanya hivi ukasema mimi kwa mfano hapa nimekula chakula kimenibana, nimetoka mbio natafuta maji, kapita mtu na chupa ya pombe, nitakunywa niache.
Mm. Naam.
Sijui vya biara.
Naam.
Utaondoa kwa mujibu wa ile haja iliyopo. Sijui umeelewana. Kwa hiyo tukirudi hata katika masala hayo inabidi ulipe, na kuna watu ambao hawalipi, na hapo hapo utapata kuna watu ambao wanaokula kusudi, wako watu wanaokula kusudi.
Naam.
Ni masala ambayo na ikhtilafu, sitaki tuyaingilie sana hayo, tuyazungumzie.
Naam.
Kwa hiyo na maradhi ya aina ya tatu, almaradhu ma'al mashaqqa, maradhi ambayo yanakupa wewe.
Naam.
Kwa mfano mimi niumwe na flu, mafua, hayawezi akanizuia mimi kufunga, au nitelee niteguke mguu.
Naam. Naam, sawa sawa.
Mguu hauna alaka na funga, hata kama mimi nakandwa.
Naam.
Sio tumefahamiana?
Naam.
Kama kuna dawa naweza nikatumia jioni, haimaanishi zile dawa nitumie kwa wakati ule. Kwa hiyo haya ni maradhi aina ya tatu ambao almaradhu ma'al mashaqqa, ni maradhi ambayo yanakupa tabu, lakini unatakiwa ufanye nini?
Ufunge.
Ufunge tu, kwa sababu hayana alaka yoyote na funga ya moja kwa moja.
Naam.
Kwa hiyo hao ndio aina ya tatu za wagonjwa ambao kwamba. Sasa tukitoka kwenye wagonjwa ndio tunapopata watu wa safari.
Naam. Naam.
Sijui tumefahamiana?
Na mtu naona leo tumepata faida nyingi juu ya swala zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaweza kuendelea hapa tulipoishia. Na mtazamaji wangu MUM Online TV, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na tutaendelea pale pale tulipoishia. Naam Sheikh, pale naona uliishia katika watu wa safari.
Naam. Watu wale wagonjwa ndio.
Naam, wagonjwa na wale ambao wenye safari. Sasa tulikuwa tunapenda kujua kutupa elimu zaidi kuhusu watu wa safari na hao wagonjwa.
Sasa kuhusiana na safari, wanachuoni wamezigawa safari katika aina kuu mbili.
Naam.
Kuna safari ambayo wewe ni muabada, maisha yako yote. Mimi kwa mfano ni driver wa basi, mimi ni driver wa trailer, ndio maisha yangu Mwenyezi Mungu alionipangia huko.
Naam.
Sawa, kinyume na pale sina aina yoyote ya ujanja wote wa kupata fedha baada Allah. Ile ndio Mwenyezi Mungu njia alioniwekea. Mimi ni driver wa basi, driver wa trailer pengine.
Naam. Naam.
Mimi ikiwa safari ile kazi yangu mimi ni kusafiri, ninaingia katika kigawanyo ambacho mimi safari ni maisha yangu. Kwa hiyo mimi kula siruhusi, mimi ninafunga kwa sababu sina muda ambao nitakao upande nikasema nimepumzika. Yale ndiyo maisha yangu.
Naam.
Sijui umenifahamu?
Naam.
Hao wapo ambao huyu mtu ambaye yeye maisha yake ni safari, huyu mtu huyu haruhusiwi kula akiwa hana labda haumwi, unless yawe labda anasafiri kisha akawa anaumwa.
Wapo.
Lakini kama anasafiri yupo kawaida, anatakiwa afunge.
Naam.
Na hata ukiachana na funga, yeye hata kwenye masala ya swala anaingiliana kwenye pamoja, wanaingia daraja moja na mgonjwa.
Naam.
Kwa mfano, mimi ni dereva wa mabasi, natoka Dar mpaka Mwanza kila siku, Mwanza Dar, Dar Mwanza.
Naam.
Sitakiwi kula, sitakiwi kupunguza swala, lakini nimepewa mlango wa kukusanya swala kama Mwenyezi Mungu alivyozitaja swala vile vile, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llail.
Naam.
Duluki shamsi ni adhuhuri na alasiri, ghasaqi llaili ni magharibi na ishai.
Naam.
Nitaziswali vile vile, kama ni nne nitaswali nne nne, kama nitaswali wakati wa alasiri nitaswali wakati wa magharibi, lakini ninatakiwa niziswali raka nne nne vile.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo na mimi nitatakiwa nifunge vile vile.
Naam.
Sijui umenifahamu.
Naam.
Na hapa faida zaidi labda tunaopata hata mgonjwa Kuna wagonjwa ambao labda mtu anaweza chukua muda mrefu akichomwa sindano, pengine unaambiwa mgonjwa huyu atachomwa sindano saa 7, atamka saa 2.
Naam.
Sawa, ataziswali hizi swala zote mbili kwa rakaa 4 4.
Naam.
Kwa hiyo na huyo naye atatakiwa kufanya nini? Kufunga, kwa sababu yeye ndiyo maisha yake.
Funga. Naam.
Halafu kuna safari ya aina ya pili ama kigawanyo cha pili wanachuoni walizungumza ni safari ya muakata.
Naam.
Ni ile mimi nimesafiri naenda sehemu pengine, mimi nasafiri naenda kwa muda, lakini hata kama safari yangu ni ndefu, lakini ni ya muakata, ni ya muda tu, sio maisha yangu mimi.
Naam.
Sijui tume pamoja mpaka hapo tumewatofautisha.
Naam.
Sasa wanachuoni hawakuja wakazungumza kwamba ni kilomita ngapi mtu anatakiwa ndio aache kufunga ale, hilo hawakulizungumza, lakini walichokizungumza ni means of transport utakayotumia.
Naam. Naam.
Sijui tumefahamiana?
Naam.
Tunaweza tukawa tumeondoka hapa tunaenda Kibaha.
Naam.
Kibaha kwa basi hapo ni safari ya masaa mawili matatu, ni safari ambayo haina shida.
Naam.
Sijui tumeelewana? Nitakula, lakini tunaondoka tunaenda hiyo hiyo safari ya Kibaha. Unakamata baskeli na kamata baskeli. Tukifika Kibaha kama tumefunga tunakuwa hali gani?
Naam.
Sijui tumefahamiana? Kwa hiyo wanachuoni hawakuzungumza kilomita ngapi mtu anatakiwa ale.
Naam.
Sisi tunaweza tukazungumza kwa mfano, nikupe masafa ya kutoka hapa mpaka Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Masafa hayo ya kutoka hapa mpaka Dar es Salaam kwa basi tunatumia masaa 4. Ukienda nchi ambazo zimeendelea watu wanapanda tube. Yaani kutoka hapa mpaka Dar es Salaam sijui kama dakika 5 zinaweza zikafika. Yaani dakika 5 ni nyingi sana. Dakika 3 uko Dar.
Naam.
Unamuona mtu anafanya kazi Morogoro, anaenda kwake Dar, anakula lunch, anarudi zake Morogoro. Sijui tumeelewana?
Naam.
Kwa hiyo wanachuoni hapo wamezungumzia means of transport. Ikiwa mimi safari yangu hata kama ni safari fupi, lakini nikiwa natumia means of transport iliyo nzito, nikiwa siwezi, sheria imenipa hapo kula. Sijui tumefahamiana. Na miongoni mwa mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nini sana, miongoni mwa mambo alikuwa proud of kwamba Mwenyezi Mungu kampa ruhusa hiyo kwenye kupunguza swala, kwenye masala ya kula kwa mtu ambaye kwamba labda yuko anaumwa, sawa.
Naam.
Ndio ile tuliyosema kaida ya fiqh inasema idha dhaqa al-amru ittasa wa idha tasaa dhaqa. Ukiona sheria imekubana sana, sheria imekupa mlango wa kutokea. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, anakupa mwanya wa kutokea.
Naam.
Naumwa nakula, nasafiri nakula, ushanielewa?
Kula. Naam.
Lakini wa idha tasaa dhaqa, mimi nipo Morogoro saizi sina safari, nipo tu nimekaa, nitakiwa nifunge.
Mm. Naam.
Ndio sheria ilivyokuja kwamba imeweka ni kwamba lal ifrat wala tafrit, hakuna kuzidisha wala kupunguza. Kwa hiyo hao ndio aina mbili ya watu wa safari ambazo kwamba ni mtu maisha yake huyu haruhusiwi kula unless awe na excuse nyingine, labda anaumwa.
Naam.
Lakini kwa excuse ya kusema kwamba mimi ni driver basi kila siku Dar Mwanza nakula kwa sababu niko kwenye safari, utakula mpaka lini?
Naam.
Ukisema kupunguza swala utapunguza swala mpaka lini? Na ndio maisha yako. Sio, umeelewana?
Naam.
Kwa hiyo anayeruhusiwa kula, anayeruhusiwa kupunguza swala ni yule mtu ambaye kwamba labda ni safari ya muda. Hapo hapo mtu atauliza, tupo katika teknolojia, watu tunasafiri.
Naam.
Watu tunasafiri. Kwa mfano hapa tunaweza tukaanza kesho inshallah kufunga.
Naam.
Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na siha na nguvu na atuwezeshe kuweza kufanya ibada.
Amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Tukianza kesho, pengine unaenda mpaka unafika Ramadhani ya 30 unapata safari.
Naam.
Unaenda sehemu nyingine. Ukienda ile sehemu nyingine wako Ramadhani ya 29. Yaani wewe umefika ile siku yako ya sikukuu, wao inabidi wafanye nini?
Mm.
Wao ndio wako kwenye Ramadhani ya 30.
Naam.
Yaani wewe uko mbele yao. Hapa utafanya nini? Utakula, utafunga au utakula?
Naam.
Sijui tumefahamiana.
Naam.
Ni mambo ambayo ni masala ambayo kazungumza al-Imam Malik rahimahullah katika kitabu chake cha Muwatta, miaka nenda miaka rudi, miaka mingi sana, zaidi ya miaka 1000 kazungumza maneno hayo Imam Malik.
Naam.
Kazungumza kasema katika kitabu chake cha Muwatta, kama mimi nitaondoka hapa, tumetofautiana katika nyakati, nikaenda sehemu, mimi niko Ramadhani ya 30 nimeshatimiza, nikaenda nikafika kule watu ndio wanaingia 30, mimi ninatakiwa nifunge nisile katika mchana wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Sio tumefahamiana?
Naam.
Itabidi niendane na wale. Ndio nafsu shay.
Wale
Hata katika swala unaweza ukaondoka hapa unasafiri, ushaswali alasiri, ukifika kule nchi unakwenda tu ndio kwanza kwa dhuhuri, utaswali au utakaa upande, unatakiwa nayo swali. Sasa ile funga Imam Malik kaizungumzia akasema itahesabika ni kama unafunga sunna.
uswali
Yaani wewe utafunga nao kama Ramadhani, lakini itahesabika ni sunna.
kama umefunga sunna. Naam.
Ndio.
Na tukija kuangalia upande wa pili, ukiangalia katika teknolojia jinsi ilivyoendelea, watu wengi tumezoea kwa Ramadhani, haswa kwa wale wanandoa.
Ndio.
Unakuta Ramadhani mtu kumwingilia mkewe anaona ni sawa, mtu kumfanyia masaji mkewe ama mtu wake anaona ni sawa. Je, ile ukisheria ipo vipi?
Kumuingililia mkeo, kumuingilia, kwa sababu kuna mambo ya kadhaa.
Naam.
Kuna kumuingilia mkeo, sawa. Kuna kula mchana wa Ramadhani kwa kusudi, yaani mtu kaamua tu kula, ni swala ambalo kwamba lina ikhtilafu ndani yake.
Naam. Naam. Na kwa maksudi. Aha. Aha.
Ukienda katika upande wa Hanafi na Maliki rahimahumallahu, Mwenyezi Mungu awarehemu wao, wamesema mtu yeyote atakayemuingilia mkewe au atakayekula mchana wa Ramadhani, yeye malipo yake anabidi afunge shahraini mutatabiaini, miezi miwili ya kufuatana.
Naam. Naam. Naam.
Yaani hata kama umekula siku moja, miezi miwili.
Ya kufuatana.
Sasa hiyo umenifahamu?
Naam.
Maliki na Hanafi ndiyo msimamo wao. Lakini ukija upande wa pili, Shafi'i na Hanabil au Ahmad bin Hanbal, wao wanasema anayefaa kufunga miezi miwili kwa mfululizo ni anayemuingilia mkewe tu.
Hanbal. Naam.
Ama yule atakayekula mchana wa Ramadhan kwa kusudi, sawa, huyu yeye atafanya nini?
Naam.
Yeye atalipa tu zile siku zake alizokula, kilichobaki ni kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa.
Naam.
Lakini kuna hiyo ya kulipa miezi miwili au hawezi, aachie mtumwa, amchie mtumwa huru, si hatuna watumwa saizi, au awalishe maskini 60.
Mbili kwa mfululizo. Naam.
Sasa maskini 60 nao kuna kaifia, unaweza ukawaita watu 60 ukawalisha kwa mara moja, huwezi ukamlisha mmoja mmoja, alal ikhtiyari. Sasa unaona kwamba mlango wa sheria unakupa uwazi kwamba ukiwa hichi uwezi unafanya hichi, sio?
Nafanya hichi. Naam.
Tumeelewana? Kwa hiyo jambo hili tujiepushe sana, especially wale ambao kwamba unasikia vijana kwamba nataka mtu akunipikia futari.
Naam.
Siku hizi leta futari na iftari, sijui ipi iliyo bora.
Naam.
Mimi nasema iftari ndio iliyo bora, lakini futari ni ile yetu ya majimbi.
Naam. Na tukiangalia pia katika upande mwingine, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi cha Ramadhani waga alikuwa anapenda sana kukithirisha kufunga, kusoma sana Qur'an.
Ndio.
Hivi ni faida zipi zinazopatikana mtu ukisoma Qur'ani wakati wa Ramadhani?
Tukirudi kwamba kwenye hizi aya, unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mambo ameyaweka katika mtiririko mmoja, yani yana flow katika systematic yake.
Naam. Naam.
Tumezungumzia funga, tumekuja tumewazungumzia nini wagonjwa, tumewazungumzia walioko kwenye safari, sawa. Mwenyezi Mungu anasema alima an sayakunu minkum mardha wa akharuna yadhribuna fil ardh, sawa.
Runa fil ard. Naam.
Mwisho akakomenti, mwisho kumaliza akasema faqra'u ma tayassara.
Ma tayassara min al-Qur'an.
Sijui umenifahamu hapo shekhe.
Naam.
Unaona kwamba Mungu kaifaradhisha funga, katoa excuse, sawa. Mwisho ka comment kasema alima an sayakunu minkum mardha, yeye anajua kwamba kuna watu ambao miongoni mwenu watakuwa ni wagonjwa.
Naam.
So wa akharuna yadhribuna fil ardh. Hapa Mwenyezi Mungu atumia neno dharb, ndio unaona kwamba neno dharaba lina maana kadhaa. Dharaba inamaanisha kutembea, dharaba inamaanisha kupiga. Sisi tumeelewa ile yetu ya chini chini huku, dharaba amepiga, lakini dharaba ametembea, dharaba kuvaa nguo.
Naam. Amepiga. Naam.
Sijui tumefahamiana.
Naam.
Kwa hiyo linategemea na mahali ambapo kwamba linapotumika. Ndio Mwenyezi Mungu asema wa akharuna yadhribuna fil ardh, na wengine wanatembea katika ardhi. Sawa. Mwisho ya comment kabisa kasema faqra'u ma tayassara.
Ma tayassara.
Kwa hiyo katoa tu ufafanuzi ma tayassara. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ni muhimu sana mtu kuishi katika kusoma Qur'ani. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akisoma Qur'ani sana. Unatakiwa usome Qur'ani, lakini sio tu kusoma Qur'ani, tuangalie ghayatu qira'atul Qur'ani.
Naam.
Kuna malengo gani katika kuisoma Qur'ani?
Naam.
Kwa nini tuambiwe tusome Qur'ani? Hata matayassara min yani hata nini, kwa nini? Lakini tukiwa tunasoma Qur'ani tuyazingatie mambo yafuatayo. La kwanza, tilawatu. Qur'ani imeshuka tuisome. Kwa hiyo inabidi iwe katika mfumo wetu wa maisha.
Naam.
Ramadhani tuzidishe, kwa sababu unaposoma herufi moja ina thawabu 10 na wal asharu, sawa, inapigishwa pia mara kadhaa Mwenyezi Mungu anavyotaka.
Naam. Naam.
Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tujihimize katika suala zima la kusoma Qur'ani, lakini sio tu kusoma, watadabbur, kuzingatia kile tunachokisoma.
Sijui tumeelewana?
Naam.
Tunasoma tunazingatia kwamba hawa walifanya hivi, sisi. Kwa mfano saa hizi kuna masala ambayo yameingia, tunaweza tukayazungumzia, ni masala ya ushoga, yanazungumziwa kila upande.
Naam.
Yale masala ukirudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazungumzia hawa watu wameadhibiwa vipi. Kwa hiyo kile ndicho kinachotakiwa kwamba unaposoma Qur'ani uwe na mazingatio kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha hichi tukifuate, kakataza hichi tukifuate.
Kiacha. Naam.
Sio tu tusome kwamba nimeshahitimu, mimi nimesoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani nimemaliza. La, lengo lake umelipata, lakini lengo jingine walhifdh, kuihifadhi Qur'ani.
Naam.
Sio tumefahamiana? Utakuwa uko katika safari, unaona wa akharuna yadhribuna fil ardh. Unasafiri pengine hauna msahafu. Teknolojia saizi alhamdulillah imekuwa mtu unaweza ukadownload msahafu kana, lakini huna msahafu.
Naam.
Ukiwa umehifadhi sina kusaidia. Upo kwa mama zetu walioko katika siku zao, huruhusi kugusa msahafu, lakini ile ambayo ipo kichwani unaweza ukasoma mwenyewe kwa ajili ya kujikumbusha. Kwa hiyo pana mambo mazito ambayo ukiangalia katika tilawatu wa tadabbur wal hifdh, haya mambo matatu yote ukiangalia yana umuhimu wake. Lakini katika mwezi huu ambao Qur'ani imeshuka, tujihimize sana katika kuisoma Qur'ani. Sio tu kusoma Qur'ani, hata suala zima la kukaa itikafu msikitini ukafanya adhkari. Unaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika 10 la mwisho alikuwa harudi nyumbani, anakaa msikitini anasoma Qur'ani, anafanya adhkari, sijui tumefahamiana.
Wasallam.
Na ndio mwezi ambao tujibidishe katika suala la kutoa sadaka, kutembeleana, kusaidiana, kupeana bishara ya mambo mema, kuzungumza kheri, kusameheana, kusafiana nia katika mambo mbalimbali.
Naam.
Lakini sio mwezi ambao tunakaa na vifundo tunaanza kuchukiana, itakuwa hatutafikia lengo la Ramadhani.
Naam. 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 Shukrani ustadhi wangu, na ningependa utoe neno la mwisho ama neno la faida kwa Waislamu wenzetu ambao wanatuangalia kwa muda huu.
Ni mambo mengi ambayo jamii inahitaji kuzungumza au inabidi jamii iyatambue haya. Tumezungumzia swala la uchamungu.
Naam.
Mwanachuoni mmoja anatokea nchi za Syria anaitwa Mustafa Sibai
Naam.
rahimahullah, Allah mrahamu, alisema lau kana alilmu min ghairi tuqa sharafan lakana ashrafu khalqi llahi Iblis.
Naam.
Lau kama elimu bila ya uchamungu ingekuwa ni heshima.
Naam.
Yani huyu ana elimu lakini hana uchamungu.
Hana uchamungu. Naam.
Tumezungumza lengo la funga ni nini?
Kupata uchamungu, kuwa mcha Mungu.
Uchamungu, sawa.
Naam.
Na lengo la uchamungu nini? Fruits zake au faida unazozipata au matunda ya kumcha Mungu ni nini? Yaj'al lahu makhraja, yaj'al lahu min amrihi yusra, yuslih lakum a'malakum.
Raja. Naam. Yusra. Naam. Malakum antum la tashkurun.
Sasa yeye anasema lau kana alilmu, lau kama ingekuwa elimu min ghairi tuka, bila ya kuwa na uchamungu, sharafan, ni cheo, ni heshima kabisa.
Naam.
Kama ingekuwa mtu akiwa na elimu bila ya kuwa mcha Mungu ingekuwa ni kitu kikubwa. Lakana ashrafu khalqi nnasi Iblis, yani kiumbe bora mbele ya Mwenyezi Mungu angekuwa ni Iblisi, kwa sababu alikuwa ni mjuzi, anajua vitu vingi sana kuliko sisi elimu zetu.
Naam. Ingekuwa ni Ibilisi al-aziz. Naam. Naam.
Sijui umeelewana? Lakini kitu gani alichokikosa? Taqwallah. Na ndio maana Imam Shafi akasema man fatahu taalimi wakta shababihi, atakayekosa elimu wakati wa ujana wake, fakabbir alayhi arba'a liwafatihi, mpigie takbira nne za kifo.
Naam.
Takbira nne za swala ya maiti.
Naam.
Sijui umeelewana?
Naam.
Anasema dhatul fata, huyo kijana unayemtambua wewe, unayesema huyu ni kijana, ana heshima, anaeleweka, anaapa kwa Mwenyezi Mungu asema wallahi bil ilmi wattuqa.
Naam.
Vitu viwili ambavyo vitakutambulisha wewe ni kijana, elimu na uchamungu.
Naam. Naam.
Kumaanisha wewe ukiwa mcha Mungu bila elimu, sawa. Waman lam, anasema wa kullu man bighairi ilman, katika Matni Zubadi anasema yeyote asiyekuwa na ilmu ya'malu a'maluhu mardudan la tuqbalu, atakuwa akifanya amali zake, afanye ibada zake mardudan, linarudishwa mwenyewe, haitakabali.
Naam.
Lakini pia ukiwa na elimu bila ya uchamungu ndio utakuwa kama Ibilisi, utakuwa angekuwa Ibilisi ni mcha Mungu. Kwa hiyo swala zima ni kutafuta elimu, lakini tusiishie tu, tuwe na kitu cha uchamungu, tusioneshane istighfafu wa taubihi, kudharauliana.
Naam.
Na ndio maana akasema Imam Ali, lau sakata kullu jahilu lama hadatha fil islami fitna. Hizi zote tunazoziona watu kusemana, kutukanana, kudharauliana, kukejeliana, ni kitu kidogo tu kilichokosekana,
Naam.
ni kutokuwa na uchamungu.
Taqwa.
Takwa Allah ndio acho kwamba haya yote tunayoyaona Anasema lau sakata kullu jahil, lau kila aliyekuwa hana elimu, kila ambaye hana elimu juu ya jambo fulani angenyamaza kimya, lama hadatha fil islami fitna.
Naam.
Hizi fitna tunazoziona, migogoro, contradiction, mivutano hii hapa na pale, ni kutokuwa na watu ambao kwamba wenye elimu wakakaa kimya, wakawaacha wasiokuwa na elimu ndio waseme sawa, wadhallu, wao wakabakia kuwa wameshapotea, wakapoteza na watu.
Wasio na elimu. Naam.
Waliyadhu billahi. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Naam. Naam, mtazamaji wangu wa MUM Online TV, kila lililokuwa na mwanzo halikosi mwisho. Ama kwa hakika tumepata faida kubwa na tumejua vitu vingi ambavyo hata kwa mimi pia nilikuwa sivifahamu, lakini kwa leo nimeweza kuvifahamu, na kikubwa tuzingatie inshallah ili tuweze kufikia malengo ya Ramadhani na pia tuweze kufanikiwa katika mambo yetu, kwa sababu funga lengo lake si kukaa njaa. Funga lengo lake ni kufanya mtu awe msafi, awe na takwa kama alivyotuelezea ustadhi wetu. Mpaka kufikia sasa sina la ziada. Insha Allah tukutane kipindi kijacho. Pia usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili tuweze kufikisha mbele Uislamu wetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.